Okay, mambo vipi? Once again, karibu sana tuzungumze mambo mbalimbali yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi na hope kwamba uko vizuri na uko tayari ni kuhudumie Mtanzania popote pale ambapo unaendelea kunitegea sikio. Na mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa huduma nzuri. Kama utakukumbuka kwenye episode iliyopita nilikuelezea vizuri jinsi ambavyo sheria za FIFA zinavyofanya kazi na hatari ambao uko mbele yetu ikigundulika kwamba kweli serikali ambayo iko madarakani imeingilia masuala mbalimbali ya kimpira. Lakini nikakwambia kuna kitu ambacho kinaitwa soft interference, kwamba hiki kinaweza nikaa ni kitu cha serikali kuingilia mpira kiulaini zaidi bila kuacha ushahidi, na nikasema iko ndo kitu hatari zaidi ambacho kinaweza kikasababisha mpira wetu. Sasa naomba nikwambie kwanza, Machi 8 mwaka 2025 Simba ilikataa kucheza mchezo uliopangwa wa Kariakoo Derby Machi 8 mwaka 2025, ikisema imekosa haki ya kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja Benjamin William Mkapa, haki iliyoorodheshwa chini ya kanuni ya 17 ibara ya 45 ya Ligi Kuu. Walieleza kukataliwa kuingia zaidi ya masaa mawili walihofia usalama, ikiwemo madai kuhusu matumizi ya uchawi kwa Yanga waliokuwa na dhamira ya kuzuia basi hilo lililokuwa na mbuzi ndani yake kama ambavyo alivyozungumza. Kwa Simba walijiondoa na ikasema haitoshiriki tena mchezo. Mchezo ukapangwa tena kucheza Juni 25 mwaka 2025. Yanga wakaugomea huo mechi. Mechi ilipangwa tena Juni 15 baada ya kucheleweshwa Machi 8. Lakini Yanga walikataa kucheza kama agizo la mwisho hadi mambo kadhaa yafanyiwe uchunguzi na itolewe ripoti. Kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyoenda, kuna mtu kutoka ndani ya kikosi ya Young Africans wa kufahamika kama Dr. Marwa, yeye alishtaki kwenye korti ya Dar es Salaam, lakini jambo lake alikwenda vizuri, kesi yake ilishindwa. Young Africans wakaenda kasi, lakini pia hawakuweza kupata nafasi ya kushinda ama ya kusikilizwa. Yanga wakaeleza kwamba hawatocheza mpaka critical issues zitakapotatuliwa. Baadaye mambo yakaenda, tukaanza kuona sasa serikali ikitamani baadhi ya watu wakaanza kusema tunaomba serikali ituangalie na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Sasa tunakumbuka kwamba kiongozi mkuu alitumia mamlaka yake kuwaita baadhi ya viongozi na kuzungumza nao kwenye kikao ambacho kilikuwa ni cha siri, ambacho hatujui walieleza nini. Na mara baada ya kikao hiko tukaona baadhi ya mambo yaliyofanyika. Jambo la kwanza, muda mfupi baada ya kikao, mechi ikaahirishwa kutoka Juni 15 mpaka Juni 25 pasipo kutoa maelezo yoyote sababu za kuahirisha na kanuni zinasemaje. Baada ya hapo tukaanza tukaona CEO wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara akifutwa kazi na Steven Mguto na yeye akajiuzulu. Watu wakaanza kujiuliza, je, hii maana yake ni nini? Je, kutakuwa na soft interference? Sasa hapa ndo nataka nikuelezee soft interference ni nini kwa kutumia mfano huu ambao nimekuelezea na baadhi ya vitu. Soft interference ni yale ambayo serikali ya nchi haingilii moja kwa moja maamuzi au uongozi wa shirikisho la mpira, lakini inatoa ushawishi wa kisiasa au maamuzi ya kisiri yanayoathiri uhuru wa shirikisho kwa njia zisizo rasmi. Kwa lugha rahisi sana tunaweza sema ni mwingiliano wa mdomo wa kisiasa ama wa kimazingira ambao haonekani moja kwa moja kama amri, lakini unaathiri maelezo ya mwelekeo. Mfano, ili uelewe vizuri soft interference, kuna ile kuna kuwa hakuna maandishi, sheria au amri rasmi inaonyesha kwamba serikali imeelekeza jambo fulani. Sana sana utaona labda tunafanya maamuzi alafu anaanza kusifiwa mtu fulani. Hivi ndivyo inavyokuwa, lakini inafanywa kupitia vyombo vikao visivyo rasmi, mazungumzo ya mdomo, wito wa Ikulu. Yani kuna baadhi ya vikao ambavyo vinafanyika ambavyo si rasmi, ambapo hapa tunazungumza ni yale mazungumzo ya mdomo, wito wa Ikulu, ofisi ya rais ama ofisi ya mkuu wa mkoa. Mwisho wa siku kinachozungumzwa kule, nyinyi kama waraji na wasikilizaji ama wafuatiliaji hampati taarifa rasmi, lakini inaathiri maamuzi ya viongozi.
Na mara baada ya vikao hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaeleza. Mfano, hii soft interference inatafsirika mara baada ya vikao hivi inapelekea watu kujiuzulu, watu kufukuzwa kazi au kubadilika kwa ratiba ama vipaumbele. So kuna baadhi ya watu wanaona kama hiyo inakuwa ni soft interference. Lakini pia hufanyika kwa kisingizio cha kudumisha utulivu. Serikali hujifanya ni mpatanishi au mlinzi wa amani. Kuna namna fulani anavyotengeneza mazingira fulani hivi ambayo yanakuwa sio mazuri. Lakini pili, hakuna ushahidi wa wazi unaweza kuwasilishwa FIFA, na hii ndio maana ya soft, ni ngumu sana kufanyika. So kwa kisa hiki ambacho kilitokea mwaka 2025, waliitwa viongozi. Baada ya hapa hakuna agizo la kimaandishi lililotokea, sana sana tuliona picha. Baada ya kikao hiko viongozi wawili wakaondolewa kwenye nyadhifa zao, mmoja kwa kufukuzwa, mwingine kwa kujiuzulu. Mechi ikasogezwa mbele. Na tunaweza kujiuliza, je, yalikuwa ni maamuzi ya wao wenyewe ama yalikuwa ni maamuzi ya nani? Hii ndio maana ya soft interference, kwamba serikali haikutuma barua TFF, hakukuwa na sheria iliyotumika, lakini mabadiliko yaliyotumika dakika chache baada ya yote kufanyika. So watakachofanya, watakuja kuuliza, je, hiki mlichokifanya mlikifanya kwa kanuni zipi? Na ndio maana tunasema mbinu tano ambazo serikali huzitumia kwa ajili ya hizo soft interference. Jambo la kwanza ni mikutano ya mdomo na viongozi wa soka, matamko ya kisiasa kupitia vyombo vya habari. Mfano, waziri anaweza kusema hatutakubali vurugu itokee kwenye soka, tutahakikisha tunajilinda. Jambo la tatu, kushawishi wanachama TFF kufanya mabadiliko. Jambo la nne, kushiriki fedha za maendeleo hadi masharti kushikilia fedha za maendeleo hadi masharti yatimizwe. Na jambo la nne, kuunda tume ya usuluhishi isiyo ndani ya shirikisho. So naelewa hizo. Sasa ukigundulika kwamba mmefanya hicho kitu cha soft interference, kwanza inakuwa ni vigumu sana FIFA kuliona, lakini wakiliona hilo FIFA inachunguza kwa kutumia ripoti za mashahidi, muda wa matukio, timeline na mabadiliko yasiyokuwa na maelezo. Kwa hiyo jamaa wataulizwa, mmefanya haya yote kwa kutumia kanuni ipi? Mfano mechi ya Juni 15 imesogezwa mpaka Juni 25, mmetumia kanuni ipi? Wakishagundua kwamba kuna shida, watatoa onyo kali ambayo inaitwa warning ama notice, ambapo sasa kama kuna viashiria vya kuingiliwa uhuru wa shirikisho, serikali inapaswa kuacha mara moja, shirikisho lifanye marekebisho ndani ya muda wa siku 30 mpaka 60. Maanake watoe maelezo zaidi kwenye hilo. Lakini pili, kama ni masuala ya uchaguzi, maanake uchaguzi utasimamishwa. Lakini kubwa zaidi, ikionekana kwamba kilichofanyika ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, maanake shirikisho la soka litasimamishwa moja kwa moja. Lakini pili, yule ambaye yupo kwenye ile executive committee anaweza kuwa disqualified, maanake akaondolewa. Kwa mfano kama Wallace Karia yupo kwenye executive committee, kwa nyaya yanayoendelea, ikionekana kwamba kuna namna ameshiriki, manake pia atakuwa anaondolewa kwenye hizo executive committee. Naamini kabisa kwamba kuna namna ambavyo umenielewa sasa, japokuwa ni vitu vigumu, lakini kulikuwa hakuna budi tuweze kuvielewa kwa design hiyo, na naamini kwamba mambo yako yameenda vizuri. Kama kuna swali lolote, tafadhali naomba niulizwe ili nije nilijibu kwa uhakika zaidi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, asante and bye bye.